Naam, safi kabisa mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinagonga meza yetu ya habari ni kwamba Azimio la Umoja One Kenya ikiongozwa na Raila Odinga sasa hivi wameweza kubadilisha msimamo wao huku wakidai mgao ama kugawanyiwa serikali ama nusu ya mgao wao sahihi kutoka kwa Ruto. Azimio yatangaza mpango wao mpya ujao. Azimio la Umoja One Kenya Coalition, chombo maarufu cha kisiasa nchini Kenya, sasa hivi kimechukua mabadiliko rasmi makubwa katika mtazamo wao wa uwakilishi kwa serikali, wakiongozwa na Mheshimiwa Mwangi wa Iria, mmoja wa vinara wakuu wa muungano huu wa Azimio. Sasa wanadai kile wanachotaja kuwa mgao sahihi ama kugawanyiwa serikali na Ruto. Hata hivyo, mabadiliko haya ya msimamo yametangazwa wakati wa mkutano katika eneo bunge la Suna Magharibi, ambapo mkusanyiko wa wajumbe wa ODM ulifanyika. Mheshimiwa Mwangi wa Iria alisisitiza utayarifu wa Azimio kuingia barabarani iwapo matakwa yao hayatatekelezwa kupitia mazungumzo. Na katika Twitter alisisitiza Azimio leo akisema, ikiwa mazungumzo hayatafaulu tutarudi mitaani kudai sehemu yetu halali ya nchi hii. Hatua hii inajiri wakati majadiliano ya amani kati ya upinzani na utawala unaotawala yakiendelea. Mahitaji ya mgao halali wa serikali yanapendekeza kwamba Azimio anaweza kutafuta nafasi ya ushawishi mkubwa zaidi katika utawala wa sasa, uwezekano wa kusukuma uwakilishi zaidi wa maslahi ya muungano wao. Hata hivyo, matukio haya yanaangazia hali ya kisiasa inayoendelea nchini Kenya, ambapo miungano na makundi ya upinzani yanajaribu kwa dhati kuthibitisha ushawishi na matakwa yao ndani ya serikali. Pia inasisitiza umuhimu wa mazungumzo na mazungumzo kati ya suluhisho mizozo na kisiasa na kuhakikisha uwakilishi wa sauti na maslahi mbalimbali. Nikirejelea taarifa fupi kupitia Twitter iliyonukuliwa na Honorable Mwangi wa Iria, spent the day having a very fruitful conversation with amazing people of Migori County and our stand remains unchanged. If dialogue fails, we will go back to the streets to demand for our rightful share of this country. The deadline is 30th October. Je, mtazamaji unaunga mkono ripoti hii ya Azimio ya hivi punde? Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.